Habari, tupo hapa kuelezea how to create Instagram accounts. Kama unatumia Android simu, unatakiwa uingie kwenye Google Play Store kwa ajili ya kwenda kuinstalling Instagram ili iweze kuwemo kwenye simu yako. Utaingia kwenye search bar, utaisearch kwa kuandika Instagram, then uta install. Utaenda kwenye neno install, utainstall. Tutaisubiria hadi ifike 100 ili kuingia kwenye simu. Utaisubiria hadi ifike 100, alafu installing ifanye process ya installing, alafu ili iingie kwenye simu yako. Kama tunavyoiona tayari imefika 100 hapo, inafanya process ya installation ili iingie katika simu yako. Ndio unaona inafanya installing. Ikishaingia unarudi katika wallpaper ya simu yako ili kwenda kulitafuta hii app la Instagram ilipokaa. Tunaiona imeshaingia, unaiclick. Ukisha click tunasubiri hatua zifuatazo tuzifanye. Kwanza unaenda kwenye continue without Facebook, then itakudai namba yako ya simu, utaweka namba ya simu. Utabonyeza neno next kwa ajili ya process nyingine inayofuata. Utaenda kwenye neno linalosema create a new account, then unaweka password ya kwako wewe mwenyewe unayopenda kuweka, ambayo itakuwa ni si vigumu kuisahau, utaikumbuka kirahisi. Baada ya kuweka hapo, unaisave katika information zako, then itakuwa dai tarehe yako ya kuzaliwa, utaseti. Baada ya kuseti utabonyeza neno set. Ukishamaliza kunini, unabonyeza next, then unaandika jina la kwako wewe, full name. Kama mfano unavyoonekanika hapo, utaandika jina lako ambalo ni full name. Baada hapo unabonyeza neno next. Hapa utaweka username ambayo utapenda kutumia katika account ya Instagram, utaweka neno jina lako unalopenda, alafu utabonyeza next. Uta agree Instagram policies, then unaweka tena password ambayo itafanana na ile ya mwanzo au utabadilisha, lakini ni vizuri uweke ile ile ya mwanzo ulioweka ili zifanane kwa ajili ya kuja kuikumbuka. Baada ya hapo utabonyeza next. Baadaye unaenda kwenye log into an existing account, utabonyeza, utasave information zako ambazo zinahusu kwenye account ya Instagram. Then unabonyeza turn on notification, alafu pia una allow. Then kinachofuata ni kufollow marafiki. Utafollow hao ni marafiki ambao utakutana nao Instagram. Baada ya kufollow, sasa account yako ya Instagram iko huru kwa kutumika, unaweza kutumia. Na hakikisha vitu vyote, process zote ulizofanya, uhakikishe una MB katika simu yako au umeconnect na wifi iliyo karibu na wewe. Asante kwa kuangalia.